Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika studio yako bora kabisa, na lengo na kawaida ukishamuona pembeni yangu yupo Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan, unakwenda kupata kitu kilichokuwa bora kabisa na maalumati yaliyokuwa bora kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa unapomuona tayari amekaa katika studio hii, unaamini kabisa majambo mazuri muda mfupi kutoka sasa yanakwenda kujiri, na kama ilivyo kawaida na ada ni kupeleka salamu moja kwa moja kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na baada ya hapo tutakwenda kujua leo tumeletewa nini katika studio yako hii bora, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakati huu ni wakati kwa ajili ya salamu kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, pipi ya maajab inaendelea kufanya maajabu makubwa kabisa, na sasa ni zamu ya watu wa Zanzibar mnamo tarehe 8 ya mwezi huu wa 10 katika ukumbi wa Judo patakuwa hapatoshi biidhnillahi alkarim.
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama namna ambavyo tumesikia utangulizi wa salamu kutoka kwa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na pipi ya maajabu bado haiko nyuma. Wewe ambaye hujapata fursa ya kutumia pipi ya maajabu, sasa ni wakati wako. Fanya jitihada za maksudi mahala popote ulipo, pipi ya maajabu itakufikia nawe ukashuhudie makubwa kabisa na maajabu mazito yanayojiri baada ya kutumia pipi ya maajabu. Ikiwa na biashara zako zimekuwa haziendi vizuri, una maradhi, una mitihani hapa na pale, tunakwambia fursa ni kutumia pipi ya maajabu. Bila kusahau tarehe 8 ni maalum kwa ajili ya watu wa Zanzibar katika ukumbi wa Judo pale jirani kabisa na uwanja wa Amani. Kwa hivyo kuanzia tarehe 8 hiyo mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Tunakualika wewe, njoo na familia yako, njoo na jamaa yako, na waalike na wengine ambao hawajapata taarifa hii, tunakwambia mambo ni mazuri. Naam, kama ilivyo kawaida leo pia nitakuwa na maswali kama ilivyo ada, nitakuwa na maswali ya kumuuliza Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na baada ya hapo tutajua je, tunakwenda kupata yapi yale mazuri tuliyokuwa tukitamani kuyafahamu kwa muda mchache kutoka sasa. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla yalla.
Naam, tunaona katika vipindi vyetu ambavyo vilivyopita tunaendelea pale pale, na nitakuwa pia na maswali.
Sahih.
Naam, kama ilivyo kawaida tumeona kwamba mashekhe wamepoteza nguvu za asli, hasa mashekhe wa sasa. Imekuwa wanaweza kuambiwa chochote na mtu yoyote mahala popote, na ikawa hawana cha kufanya kwa yale wanayofanyiwa. Na hii ni kwa sababu ya kusahau ilmu na kutupilia mbali ilmu. Sasa nitaomba kuuliza, je, kuna watu ambao wanaotamani kurejesha na kurudisha heshima na hadhi, hali kadhalika na kuogopwa kwa mashekhe, wafanye nini katika taratibu gani? Na je, nyakati zina nafasi kubwa kurejesha heshima, hadhi, hali kadhalika na kuogopwa kwa mashekhe wa zama hizi?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akh Sheikh Hussein ibn Diwan, ni kweli kabisa mashekhe wamepoteza nguvu za asli, Leo sio ajabu shekhe akatukanwa, sio ajabu shekhe akadhulumiwa haki yake, si ajabu shekhe akadharauliwa na hata kufanyiwa matendo yasiyostahiki, na akaambiwa fanya unachoweza kufanya.
Naam. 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 Fanya. Naam.
Hapa shekhe atakuwa anatamani sana kufanya ili action iweze kuonekana, lakini atasoma sana Yasini nyingi sana, atasoma sana Ayatul Kursi nyingi sana, atasoma sana Wasilatu Shafi na vinginevyo, na hakuna lolote linalojitokeza kwa mtu huyo.
Naam. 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 Naam.
Nini sababu ya msingi? Sababu ni hii:
Naam.
mashekhe katika wale ambao waliopita katika zama za zamani kidogo, walikuwa wakisoma ilmu zitakazoweza kutoa matokeo yaliokuwa bora, hasa katika yale majambo ambayo wao wanayakusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na kweli walifanya mambo makubwa sana sana sana. Kuna mtu mmoja amenihadithi ya kwamba kuna shekhe mmoja aliwahi kufanya matukio mazito sana.
Naam.
Yeye shekhe huyu alikuwa na mashamba ya minazi, anaenda pale shambani, akifika pale mara kadhaa alikuwa anatembea na wale kama wajukuu wake, na baada ya kutembea nao, akifika pale wajukuu anamwambia, babu, tunataka nazi ile.
Naam. Naam.
Anawauliza, ipi katika hizo unayotaka? Basi mjukuu anaonyesha. Baada ya kuonesha ya kwamba ni ile, basi babu anachokifanya anaonyosha tu kidole chake kuielekezea ile nazi, na anasema maneno ambayo ye mwenyewe anayajua ni maneno gani, kama ni Taha, kama ni Qaf, mimi na wewe hatujui kwa sababu hizi ni taaluma.
Naam. Naam.
Basi baada ya kusema yale maneno, basi ile nazi inajifyatua pale kap, inadondoka mpaka chini katika hali za namna hiyo.
Subhanallah.
Basi wanachukua majambo yanakwenda katika hali iliyokuwa bora.
Naam.
Hawa ndio mashekhe ambao walikuwa na nguvu za asli, walikuwa na taratibu zilizokuwa bora kwa mujibu wa ilmu na taaluma ambazo walizokuwa nazo.
Naam.
Leo imekuwa tofauti baada ya watu sasa Mayahudi kuona ya kwamba mashekhe wa namna hii lazima watakuwa ni watu wanaoogopwa sana, lazima watakuwa ni watu ambao teknolojia yao ipo juu zaidi. Basi hivyo wakaamua kuivuruga na kuiharibu, wakachomeka kundi la watu ndani ya dini tukufu hii ya Kiislamu. Kundi hilo lije lizipige vita ilmu hizo kwa kuzita majina mabaya mabaya. Ndio kaambiwa ilmu hii ni shirki, ilmu hii ni kufru, ilmu hii ni uchawi, mambo ambayo si kweli, ni uongo.
Naam.
Yani ametengenezewa katika mazingira kama ili papatikane uhalali wa kuzipiga vita katika mazingira kama haya. Hii ni ilmu ya kawaida tu, yani pale pametumika wireless, yani kama jinsi ambavyo mimi naweza kuongea na wewe ndugu yangu mahala ulipo kwa simu yako ambayo ni wireless tu ndio zinazotumika.
Naam.
Mimi nasema haya maneno yanapitaje pitaje mpaka kuja kwako. Hizi ni ilmu zinahitaji watu watulie katika ilmu hizo ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo mashekhe walifanya mambo makubwa sana. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kama tunataka nasi kuwa ni watu ambao wenye maarifa mazuri na tukifanya mambo yanatoa matokeo na majibu yaliokuwa bora, ni vema tuzisome ilmu ala dhauin sahih, katika mwangaza ulio fasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Miongoni mwa ilmu hizo au katika jambo kubwa miongoni mwa ilmu hizo, lazima ujue ilmu al-awqat wa ma yaduru fil awqat, yani ilmu ya nyakati na yanayohusika katika kila wakati kwa jambo lake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hapo mambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora. Mara nyingi sana huwa napenda kurejea rejea.
Naam.
Hakuna jambo unaweza ukalifanya umekurupuka tu kutoka usingizini unafanya. Mambo hayaendi hivyo. Lazima kila jambo lina taratibu zake, lina sharti zake, lina njia zake, lina mipito yake na ilmu yake na matokeo yake.
Naam. Yake.
Ndivyo mambo yalivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kumtazama mtu ambaye wakati wake ni katika kaukabu ya Ashams.
Kwa maana wakati wake ni wakati wa ashams. Nini maana ya ashams? Kuna ashams kwa maana ya masaa 24 na kuna shamsi kwa maana ya dakika 60, lakini kuna shamsi kwa maana ya dakika 3 na kuna shamsi kwa maana ya dakika 20.
Naam. Naam.
Yani ndio kuna tunapata vitu vinavyoitwa daraja.
Naam. Naam.
Hii ni katika majambo yanahitaji ilmu, yanahitaji maarifa na yanahitaji ujuzi ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina yake biidhnillah.
Naam.
Na bila shaka ufahamu ya kwamba mwanadamu, inawezekana wewe ambaye unatufuatilia hivi sasa, wakati wako wa majambo yako ukawa unakwenda sambamba na wakati unaoitwa ashams.
Shams.
Utajuaje? Hii ni ilmu ndio tunataka tupeane biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mtu ambaye kaukabu yake ni shams, tunasema sharafuhu fi darajati 19 min burji alhamal, kwa maana sharafu yake yule ambaye wakati wake ni wakati wa shams, huyu utukufu wake tukitaka kulitengeneza jambo lake liwe na sharafu, liwe na utukufu, lifanikiwe, afaulu katika yale ambayo anayeendea, tumfanyie katika daraja ya 19 min burujil hamli, kutoka katika sehemu inayoitwa alhamli, kwa maana katika siku ya Ijumanne.
Naam. Naam.
Kutoka Ijumanne hisabu daraja zisizopungua 19.
Naam.
Hapo katika daraja ya 19 ndio itapatikana sharafu ya shamsi katika hali za aina kadha biidhnillah.
Subhanallah.
Yani tukizungumzia daraja tunazungumzia zile nyuzi, namna dunia inavyotembea kwa zile nyuzi zake, na hata swala tunapata kwa utaratibu huo.
Naam. Naam.
Ndio tunajua adhuhuri imeingia, ndio tunajua alasiri imeingia, ndio tunajua maghribi imeingia.
Naam.
Kwa nini? Liduluki ashamsi, ni kwa namna linavyotembea jua katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shams
Kwa hiyo sharafu yake inapatikana katika nyuzi TCM, yani 19.
19. Naam.
Lakini nyuzi 19 inakuwa imetoka wapi? Min burji alhamli, inakuwa imetoka katika burji ya hamli, kwa maana katika siku ya Ijumanne yakuwa nufudhul amal.
Siku ya Jumaa.
Hapa pakifanywa jambo la kisharafu kwa mtu mwenye nyakati hizi za shamsi, basi mambo yake yanapenya kwa haraka na mambo yake yanakuwa katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini mtu huyu hubutuhu fi burji almizan, kushuka kwake, tukitaka kumshusha kumtoa katika utukufu wake, ashuke awe mtu wa kawaida na apotee kabisa katika ulimwengu wa mafanikio katika hali ya aina moja au nyingine. Huyu anaporomoshwa na kushushwa katika burji inaitwa mizan, kwa maana katika siku ya Ijumaa katika hali za aina kadha. Hapo sasa tunaangalia daraja ya 19 katika mizan kuanzia siku ya Ijumaa. Hapa huyu bwana anashushwa vizuri kabisa na majambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah.
Naam.
Lakini ikitokea huyu bwana mwenye wakati wa shamsi ni mtu hatari mtaani, ni mtu hatari katika wilaya, ni mtu hatari katika mkoa, lakini ni mtu ambaye anadhulumu dhulumu watu, anadhuru dhuru watu, anawafanyia mabalaa watu.
Naam.
Sasa tunataka mtu huyu apate la kupata, atembee nalo ili watu wanusurike kutokana na mabalaa yake.
Naam.
Wabalu fi burji addalu, basi huyu wabali wake, matatizo yake, tukitaka kumpa mzigo wa maana ili acheze nao, huyu anapatikana katika daraja ya 19 katika burji ya Addalu. Katika burji ya Addalu ni nini maana yake? Katika siku ya Jumamosi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unahesabu daraja 19. Nitakuja kutoa ilmu ya namna gani tunaweza kuzihesabu zile daraja, daraja ya kwanza, daraja ya pili, daraja ya tatu mpaka daraja ya 19.
Kabisa daraja
Hapo unapata wabali wa mtu mwenye kaukabu ya shamsi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shams. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tumeona kwamba katika hizi awkati za shamsi tumeona kwamba kuna tunaweza vipi kumpa sharafu mtu na vipi anaweza akashushwa, hali kadhalika kumpa mabalaa.
Yalla. Naam. Sahihi.
Je, katika shamsi hii ambayo namna ilivyo, tuna uwezo wa kuna mtu yeye anatakiwa ainuliwe, maana yake apewe sharafu.
Sahih.
Je, mtu kama ana jina mfano Ahmadi au mfano Yusuf katika hali za namna hii, maana yake inakwenda katika siku hizo hizo, au kila jina linazo nyakati zake?
Sahihi. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kila jina lina nyakati zake, lina sharafu zake, lina hubuti zake, zina salahi zake na wabali zake katika kila mfumo wa aina ya jina la kila mmoja.
Naam. Naam.
Na ndio maana tunasema mara nyingi sana ilmu ni kule kujua mwanzo kabla ya kutenda.
Naam.
Hiyo ndio maana ya ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ilmu. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, umeona kabisa kwamba ilmu ni kujua kwanza kabla ya kutenda. Maanake ukitenda kabla ya kujua huna unachokifanya. Maanake ukishakosea mwanzoni, unakokwenda huko ndo hakuna kitu. Kwa hivyo tunauliza ilengo mimi na wewe tupate kujua, na kubwa zaidi ni kufuatilia sasa. Je, ujue hii shamsi inakuwaje? Je, nini kifanyike kwa wakati gani, utaratibu gani ili mambo yaweze kwenda? Tumeona namna ambavyo anaweza kuinuliwa mtu, tumeona pia namna ambavyo mtu anaweza kushushwa, hali kadhalika kupewa cha kupewa kwa wale ambao wenye kustahiki kupewa hayo ambao watakiwa wapewe, wale wenye kejeli, dharau, na maneno mabaya, wenye kudhulumu, hali kadhalika pia wenye kusumbua watu katika mji, basi wanapewa katika shamsi. Ni vipi? Hapo ndipo pazuri. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tumeona hizi namna ambavyo hizi hatua tatu mtu anaweza akafanyiwa.
Naam, naam.
Je, sasa tunapatai sasa kujua kunako habari hizi?
Sahihi. Sahihi. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hii ni ilmu pana, na hapa ndio kwanza tunaanza.
Naam.
Kwa hiyo watu inatakiwa tufuatilie hatua kwa hatua, tutafika katika maeneo ambapo kila mmoja atasema alhamdulillah, hapa ndipo pale ambapo nilipokuwa napatamani na kupasubiri kwa hamu.
Kwa hatua. Naam.
Lakini lahu saatul ula min yaumi al-ahad wa min lailati al-khamis, saa moja ya siku ya Ijumaa pili na saa moja usiku wa Alhamisi.
Alhamis. Naam.
Hapa inapatikana saa inayoitwa Ashams. Saa hii ya saa moja siku ya Jumapili na saa moja usiku wa siku ya Alhamisi, tawafaqa lilqabuli walidukhuli ala salatin.
Naam.
Hapa hufanywa mambo ambayo yatakayemfanya mtu awe ni mwenye kukubalika na awe ni mtu ambaye mwenye kuheshimika, walidukhuli ala salatin, na kwa yule ambaye anayetaka kupata hadhi na daraja na cheo kwa wale watawala wa kinchi, basi hapa ndipo hufanywa majambo na mambo yakaenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Wa ala al-umara, lakini na wale ambao wanataka kufanya jambo wawe ni watu ambao watakaopata uamiri, uongozi, walkubara, na hata kupata ukubwa, wa ashabul ba'si shadid, na hata kwa wale watu ambao unaona shari zao ni kali sana, ni ngumu sana shari zao, yani watu wabaya wanaweza kuletea madhara wakati wote.
Naam.
Ukitaka kumaliza matatizo yake na wewe ya kwako yapenye na yaende katika hali iliyokuwa bora, fanya majambo yako katika shamsi ambayo iliyokaa saa moja siku ya Jumapili au saa moja usiku wa Alhamisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Jumapili. Alhamis.
Hapa ndipo penye ushindi katika masala ya kukubalika, kuingia kwa wafalme na watawala na kutaka uongozi au ukubwa, na hata kwa wale watu ambao hatari yao kwako ni mbaya sana, maliza matatizo yao katika nyakati hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini asaatu thaminatu minhuma, lakini saa 8 katika siku hizo mbili, kwa maana saa 8 katika mchana wa Ijumaa pili na saa 8 usiku wa Alhamisi, mahmudatun tasluhu li jamii alhawaij wa yu'malu fiha kullu ma yurad.
Naam.
Hii inaitwa ni saa njema nzuri, inafaa kwa mambo yote ya haja. Una shida unahitaji zikidhiwe, basi huu ni wakati muwafaka, saa 8 ya siku ya Jumapili au saa 8 usiku wa Alhamisi.
Naam. Ya Khamis.
Hii ni muwafaka kama una haja zako kwa watu, fanya majambo hapo, ukienda jambo limetiki, mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika asaatu alkhamisatu min yaumi alithnain, Lakini saa 5 katika siku ya Ijumaa tatu, wa min lailati ljumua, na saa 5 usiku wa Ijumaa, jayidatun liqadai lhawaij, nayo shamsi iliyokaa katika masaa haya nayo pia ni safi sana, ni nzuri sana kwa wanaotaka haja zao zifanikiwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii ni kwa yule ambaye wakati wake yeye ni wakati ambao unaoitwa shamsi.
Sham.
Si kila mtu anaweza kufanya haya yakawa.
Naam.
Inawezekana wewe wakati unafanya haya, kumbe wewe hii ni wabalu yako, ndio mabalaa yako yapo hapo.
Naam.
Ndio utamwona mtu anafanya, anaona mambo yanazidi kuharibika, hakuna kinachoendelea katika mazingira kama haya.
Naendelea.
Lakini kadhalika wasaatu thaniyatu min yaumi thulatha, lakini wasaatu thaniyatu ashara minhuma, na saa 12 miongoni mwa masiku hayo, kwa maana siku ya Ijumaa tatu saa 12, lakini kadhalika na saa 12 usiku wa Ijumaa, yuktabu fiha kullu ma yurad, pia hufanywa majambo yote, kwa sababu hapa mambo huenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah.
Naam. Naam. Subhana.
Lakini kadhalika wasaatu thaniyatu min yaumi thulatha, na saa 2 katika siku ya Ijumaa nne, wa min lailati sabti, na saa 2 ya usiku wa Ijumaa mosi, la yu'malu fiha shay'un, hapo pasifanywe jambo la aina yoyote, kwa sababu hubadilika kheri kuwa shari katika hali za aina kadha. Lakini kadhalika wasaatu tasiatu minhuma, na saa 9 katika siku ya Ijumaa nne na saa 9 usiku wa siku ya Ijumaa mosi, tawafaqa li'amali liaqidi lisan, hapa panafaa sana kufunga ndimi za watu. Yani mtu akiwa maneno mengi, fitina mkubwa huyo, mfitinishaji, anakufitinisha wewe na watu, funga mdomo wake kuanzia hapo, piga loki kabisa mdomo wake kuanzia hapo.
Naam.
Kila akitaka kusemea mabaya anageuka bubu, akitaka kusema zuri maneno yanatoka, kila akitaka kusema baya basi hivyo, lakini akisema zuri maneno yanatoka. Piga kufuli watu wajinga wajinga wa kiasi hiki biidhnillah, wale tahij na kutengeneza mvuto kwa watu.
Subhanahu wa ta'ala.
Basi huu ni wakati muwafaka, saa 9, yani shamsi iliyokaa saa 9 katika siku ya Ijumaa nne na shamsi iliyokaa saa 9 katika usiku wa Ijumaa mosi, basi bila shaka ni muwafaka sana kwa kufunga ndimi za watu wanafiki wanafiki, watu wa mafatini mafatini, mahasidi mahasidi.
Naam. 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 Naam.
Piga kufuli, habari ishi hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika asatu sadisatu min yaumi al-arbia, na saa 6 katika siku ya Jumatano, wa min lailati al-ahad, na usiku wa saa 6 usiku wa Jumapili, yuktabu fiha kullu ma yurad min a'mali alkhair wa tasluh lisafar. Hapa hutengenezwa majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika majambo ya kheri.
Naam.
Je, kupata mtoto ni shari? Ni kheri.
Khairi. Naam.
Hapa hutengenezwa kwa wale ambao wanahitaji kupatikana mtoto.
Naam.
Je, kupata ndoa ni kheri? Naam, ni kheri. Hapa hutengenezwa kwa wale ambao wanaotaka ndoa. Je, kurejesha haki yako alodhulumu dhalim ni kheri? Ndiyo. Basi hapa hufanywa ili dhalim arejeshe haki kwa mwenye haki yake, na mfano wa hayo watasluhu lisafar, na huwa ni safi sana kwa ajili ya kuanzisha safari.
Naam.
Unataka kwenda safari, basi tengeneza jambo lako katika mazingira haya, majambo yatakwenda vizuri biidhnillah.
Naam.
Lakini wasaatu thalithatu min yaumi alkhamis, na saa 3 katika siku ya Alkhamis, wa min lailati lithnain, na saa 3 usiku wa Ijumaa tatu, tawafaqa lilqabuli wa yukrahu fiha asafar.
Naam.
Hapa hufanyika mambo ya kukufanya heshimike, kukufanya uwe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Wa yukrahu fiha asafar, lakini safari katika wakati huo haifai. Ukifanya jambo la kisafari basi haitafika kwa mafanikio, itafika kwa kufeli katika mazingira kama haya.
Naam.
Allah atujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika saatu alashiratu minhuma, lakini saa 10 katika masiku hayo mawili, kwa maana saa 10 ya siku ya Alhamisi, lakini na saa 10 usiku wa Ijumaa tatu, tawafaqa li talabi alhawaij min as-salatin walmuluki walumara wa min alajnad.
Naam.
Hapa sasa panafaa sana kukidhi haja kutoka kwa wafalme na watawala na wakuu, na hata kutoka kwa wakuu wa kijeshi.
Naam.
Unataka kujiunga na jeshi, huu ndio wakati mwafaka. Fanya dua zako, taratibu zako nyakati hizo, mambo yatakwenda vizuri. Lakini unataka upate hadhi katika jeshi, basi fanya majambo yako katika taratibu hizi, katika nyakati hizi.
Naam.
Hapa ni muwafaka sana, majambo yanakwenda katika hali kwa bora. Unataka kuwa jenerali, unataka kuwa basi majambo ndio yanafanywa hapa bwana, mambo yanapaa, mtu anapaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu. Naam.
Lakini ni kwa mtu ambaye wakati wake ni kaukabu ya Shams biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shams.
Lakini kadhalika asaatu sabiatu min yaumi aljumua, lakini saa 7 katika siku ya Aljumaa, wa min lailati thulatha, na saa 7 usiku wa siku ya Jumanne, tawafaqa liqadai lhawaij wa lilmuqabalati lmuluki walkubara.
Naam.
Hapa ni muwafaka sana kwa anayetaka haja zake zikidhiwe ziende, na lilmuqabalati lmuluki walkubara, na hata kwa mtu ambaye anayetaka kukutana na wakuu, wamsikilize wakuu, wamheshimu wakuu, wampe kipaumbele wakuu, wamuone yeye ni mtu bora sana, na wawe naye bega kwa bega katika lile ambalo yeye amewapelekea katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Ukiwa na mipango mikakati ya aina mbalimbali, basi ilifanywe jambo lako kwa utaratibu huu, alafu nenda kwa mkuu au mtawala, utaona jinsi anavyokupokea kwa bashasha, kwa furaha, na jinsi anavyosaini mikataba yako haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yakaenda katika mustawa na hali ya aina yake. Haya ni kwa mtu ambaye kaukabu yake ni ashams biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shamsi. Naam.
Lakini asaatu alhadiyatu ashara, saa 11 min yaumi sabti, katika siku ya Jumamosi, wa min lailati alarbia, na shamsi ambaye ilikaa saa 11 usiku wa Jumatano, tawafaqa litalabi alhawaiji wa lilmuqabala, kadhalika vile kwa ajili ya kutana na viongozi, kutana na watu wenye haja, na haja zikaweza kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, majambo yakawa katika mustawa na hali ya aina kadha.
Naam. Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Namaliza kwa kumpa faida ndugu yangu ambaye anayetufuatilia katika darsa hili.
Naam.
Ikiwa ewe ndugu yangu kaukabu yako ni Shams, ni Shams ndio kaukabu yako, lakini kaukabu yako hii ambayo ni Ashams, ambayo tumeona sharafu yake ni katika daraja ya 19 min alhamali au min burji alhamal, kutoka katika burji ya alhamal, na tukaona hubuti yake inapatikana katika mizani, kwa maana tunaizungumza Zuhra.
Naam. 19. Naam. Ya Alhamal. Naam. Naam. Zuhura. Naam.
Tukaona wabalu yake inapatikana katika Dalu, kwa maana tunazungumza Zohal, katika mazingira kama haya.
Zuhal. Naam. Naam.
Sasa huyu mtu sasa, kama kaukabu yake ni Ashams, ukitaka majambo yako kila unalofanya linatiki, pita katika taratibu hizi. Angalia hizi nyakati namna tulivyokueleza vizuri.
Naam.
Nenda katika zile nyakati, mathalan, mfano nataka nieleze kwa uchache afu nitoe ilmu kidogo hapo.
Naam.
Mfano, kuna mtu ambaye yeye anataka kuwa general katika jeshi, anataka kuwa jenerali wa jeshi.
Naam.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na yeye kaukabu yake ni Shams, wakati wake wa muwafaka ni Shams.
Shams. Ni Shams.
Anachokifanya anahesabu daraja za Shamsi 19.
Shams.
Zikifika daraja 19 za Shamsi, anachokifanya anakwenda kuichukua saa 10 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, inayopatikana siku ya Alhamisi, saa 10 Alhamisi, yani ashamsi ya saa 10 Alhamisi.
Naam. Alhamis. Ya saa 10.
Hii tunaita tarbii al-amamia kimaarifa, pana mambo hapa.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika, au aitafute saa 10 ya usiku wa Ijumaa, yani saa 10 ya usiku wa Ijumaa tatu aitafute, ima saa 10
Ya Ijumaa.
ima saa 10 ya siku ya Alhamisi au saa 10 usiku wa Ijumaa tatu.
Siku ya Ijumaa. Naam. Siku ya Jumatatu. Naam.
Atafute moja kati ya hizo mbili au zote mbili, apige kwa pamoja, majambo yanakwenda katika hali ya aina kadha. Ikifika muda huo fanya nini? Fanya hivi, utasali rakaa mbili ndani ya wakati wa Shams ambao unakwenda sambamba na wewe namna hivi sharafu yako katika daraja ya 19 katika Shams.
Naam.
Nenda hapo. Baada ya hapo sasa utasali rakaa mbili, yani sunnat alhaja, sunna ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala haja zako.
Naam. Naam.
Kisha baada ya kuswali zile rakaa mbili, kumbuka unatembea ndani ya saa ya Ashams ambayo kaukabu yako ni Ashams, daraja zake ni 19 unatembea hapo ndani, unasali rakaa mbili, alafu kisha baada ya hapo ukishatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, unatoa salamu.
Ya Shams. Al-Shams.
Baada ya kutoa salamu utasema bismillahir rahmanir rahim, la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim, ya qadim ya daim ya fardu ya witru ya ahadu ya samadu ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Mara 19. Ukishasoma mara 19 alafu unaweka haja yako, unasema ya Rab, ninakuomba katika saa ya sharafu yangu, saa hii ya utukufu wangu, katika daraja ya utukufu wangu, ya Rabbi, nipandishe niwe jenerali wa jeshi.
Naam.
Nikitoka hapa basi mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora.
Naam.
Mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, ukipatia nyakati mambo yanakwenda vizuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
La. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hii ni dondoo tu, maarifa yanakuja mbele. Usikose kufuatilia na kusubscribe katika channel yetu, majambo yatakwenda biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, jambo nalisikia limekwenda vizuri kabisa, na kama ilivyo kawaida, hii ndo kwanza mwanzo. Huko ndani huko ndiye kuna vitu vya maana kabisa. Tunakwambia endelea kuwa na sisi katika chaneli yako hii bora, ili kuendelea kupata maalumati na ilmu iliyokuwa bora kabisa. Wewe ambao nyakati zako ni za Shams, na unatakiwa ufuate utaratibu huu ambao ulioelekezwa, ili ukifanya majambo yako yaweze kwenda katika utaratibu uliokuwa bora. La kama we huwezi, unatakiwa ufanyiwe, basi unaweza kufanyiwa mahala popote ulipo, unaweza kufanyiwa, isipokuwa hutakwepa gharama. Gharama huzikwepi, na kawaida jambo la mtu linavyotaka ndivyo unavyotakiwa nawe ulifanye. Ukitaka kufanyiwa katika utaratibu huu, wewe ukaleta ufundi wako, jambo lako litakwenda nje ya malengo, nje ya utaratibu unaotakiwa. Ikiwa kazi yako itagharimu 200,000, 3, 4, ukiambiwa 7 milioni, wewe cha kufanya ni kutoa tu. Nje ya kutoa, ujanja huo wa kulifanya jambo hakuna, kwa sababu ukitaka kupunguziwa, tukilifanya kwa hivi itakuwaje? Inawezekana kufanyiwa, lakini haliwi kama vile lilivyokusudiwa. Kwa hivyo ukitaka kufanyiwa utafanyiwa mahala popote ulipo, lakini unapewa maalumati haya ufanye mwenyewe. Baada ya kufanya mwenyewe uone natija ya ilmu ambayo ulioipata kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa ta'ala. Tunasema kwamba darsa hili tumepewa ilmu kidogo sana. Sasa darasa lijalo ndipo panakwenda kunoga kweli kweli, utapata ilmu iliyoshiba kabisa na utajua ufanye nini majambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Tunasema tu kwamba endelea kuwa nasi katika chaneli yako hii bora kabisa ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili majambo yaweze kwenda biidhnillah Subhanahu wa ta'ala. Pia bila kusahau tarehe 8 tutakuwa katika ardhi ya Zanzibar pale katika ukumbi wa judo. Ukumbi wa judo kutakuwa na dua kubwa kabisa ambayo imeandaliwa na lengo wewe na mimi tunufaike kwa pamoja. Bila shaka kusahau pia Pipi ya Maajabu siku hiyo itakuwa ni muafaka sana kabisa kwa watu wa Zanzibar na maeneo mengine duniani kote kwa ujumla. Wao pia tarehe 8 itakuwa ni siku ya kupatikana kwa Pipi ya Maajabu wazi wazi. Kwa hivyo ungana nasi katika dua hiyo bora ili nawe ushuhudie utukufu na uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa kipindi hichi ndiyo mwanzo wa kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.